Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kwa mtandao tumekutana kwa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na timu Hamisa. Timu Hamisa kiukweli wameweza kujisikia vibaya baada ya kauli ambayo iliweza kutolewa na mwanadada Hamisa Mobetto. Ilikuwa ni siku ya juzi ya kusema kwamba yeye kwa sasa yupo single, mwanaume aliyokuwepo naye ambaye ni KEVIN tayari ameshaachana. Lakini pia akaongeza na kusema kwamba hata Aziz Ki ambaye watu wengi wanamdhania ndo mpenzi wake, yeye akasema kwamba si mpenzi wake, hana mahusiano na mtu yeyote kwa sasa, yupo single. Timu Hamisa walikuwa wakiamini kwamba wao Hamisa pamoja na KEVIN hawajaachana, manake bado wapo pamoja, lakini mwenyewe mhusika amekuja kukanusha na kusema kwamba nope, sina mahusiano na mwanaume yeyote kwa sasa, mimi nipo single. Tena anakuambia yuko single na ana enjoy kweli kweli. Sasa kuna video hapo imeweza kupostiwa na timu Hamisa ikionyesha kipindi kile ambacho Hamisa Mobetto alikuwa akienjoy kweli kweli na mpenzi wake KEVIN. La, wanasema kwamba alikuwa ni mwanaume kweli kweli, alikuwa ni gentleman. Ukimwangalia ni mshikaji ambaye kajaa kweli kweli, ana mwili mwili upo, yani mwili upo wa kutosha. Wakaja huyu hapa ameposti hiyo video, mtu angalie kwanza afu tuje tuone pia nini walichokiandika hawa timu Hamisa baada ya kauli ya mtu wao au rafiki yao kipenzi chao Hamisa Mobetto kusema yupo single na hayupo kwenye mahusiano yoyote. Kama utaangalia video, wewe akaja kusema kwamba jamani, sio ninyi tu, hata mimi wameniuma sana. Mnavyolia nyie, mimi ndo mara mia zote mimi nalia sana. Yani Hamisa kuachana na huyu mwanaume. Wanakwambia Hamisa alikuwa amejipata. Kama ni mwanaume basi alikuwa amepata mwanaume ambaye ni gentleman kweli kweli. Alikuwa amepata mwanaume ambaye mashabiki walikuwa wameshampitisha bila kusema, yani amepita bila kupingwa. Yani kwenye kura za maoni alipita moja kwa moja. Kwa hiyo mashabiki ambao wanaumia, watu ambao wanateseka kwa sababu ya Hamisa Mobetto, wanakuambia kwamba sio ninyi tu, hata mimi pia huku ninaumia sana, kwa sababu niliwapenda, nilitamani siku zote wawe pamoja. Wasema katika wanaume wa Hamisa, huyo ndo alikuwa mwanaume sasa. Katika wanaume wote ambao Hamisa ashawahi kuwa nao, basi huyu ndo alikuwa mwanaume kweli kweli. Huyu ni shabiki anakuambia hivyo kwamba sasa hakuna mwanaume mwingine wa Hamisa ambaye alikuwa anamfaa Hamisa kama huyu ambavyo alikuwa anaonekana. Wasi kwamba Hamisa kajua kuniumiza sana, kajua kuniumiza sana, akaona itoshi, akamia utopolo kabisa. Jamani, hata sielewi nifanye nini. Kwamba Hamisa amemuumiza, lakini hakuridhika kumuumiza, ikabidi amie pia kwa wapinzani wake ambao ni Yanga. Kwa hiyo hicho kitu kinamuumiza kweli kweli huyu ambaye anaitwa Maureen. Yeye anakuambia anaumia kweli kweli Hamisa kwa kitu ambacho amekifanya, kinamtesa sana. Usimila wanaume jamani, sijui wapoje. Wasi kwamba mimi pia nimeumia kwa kweli. Hamisa kwa nini anatufanyia hivi mashabiki zake? Kwa sababu tunampenda. Ameamua kuachana na KEVIN kabisa, wakati sisi ndo tulikuwa tumeona ni faraja yetu, mwanaume anayempenda kwa dhati. Sasa kwa nini jamani? Wasi kwamba away love the so sweet, mapenzi ni matamu sana. Hamisa kwa mwanaume huyu alipendeza sana. Sijui kwa nini tu imefikia hatua ya kuachana. Shida sijui ni nini jamani. Wasema kocho kocho kocho, yani kocho huyu ndo nilimpenda. Ila kama Aziz Ki kashika usukani basi sina haja.
Lakini Hamisa yeye ameshakanusha hata kwa Aziz Ki pia, anakwambia Aziz Ki ni rafiki yake na wala hana mahusiano naye. Kwa hiyo wote ambao wanafikiri Hamisa ana mahusiano na Aziz Ki, basi mmepelea. Hamisa yeye anakwambia yuko single na anaenjoy maisha ya usingo. Basi kwamba alisema love so sweet. Basi kwamba tutakupiga jamani sisi, yaani mimi naumia, maumivu nilionayo hata elezeki kabisa. Kwa nini Hamisa amemwacha mwanaume kama huyu? Shida yake ni nini kwanza? Au mwanaume ndo ana changamoto? Wasema Hamisa ana degree ya udangaji kwa sasa. Basi kwamba matapeli wakikutana ndo hivyo, penzi halijawahi kudumu hata siku moja. Sema nachoamini bado wapo pamoja, tusubiri surprise ya harusi tu. Yaani hicho ndo kitu ambacho mimi nakisubiri kwa sasa, surprise ya harusi yao. Wasa kwamba nachoamini bado wapo pamoja. Okay, wasa kwamba huyu kaka ni mzuri, halafu amekaa kiume zaidi, sio hao wengine hawaeleweki kama mashoga. Huyu kaka yuko vizuri sana. Wasa mwacheni ale bata jamani. Hamisa arudi tena kwa huyo kaka jamani, ni mzuri sana. Yaani huyu mkaka yuko perfect. Basi kwamba nimelia sana kwa kweli da, Mwenyezi Mungu awarudishe wawe pamoja tena. Kwa sababu lakini basi tu sina namna, mchumba wangu Hamisa Mobetto ametuliza kweli kweli. Wasi kwamba du, acha bana waachane tu, watu wa maana kabisa hawa. Mimi nilipenda ikapo, lakini sijui kwa nini Hamisa ameachana na huyu mwanaume. Wasi kwamba nimeumia pia, ila Shemela naye show off sana. Sijui kwa nini wameachana, da inauma. Sasa mimi nalia, utadhani Misa nimemzaa. Mie nilimpenda huyo baba, waliendana kabisa, tena kila idara walikamilika. Wasi kwamba naumia, unaumia nini sasa jamani? Wasi kwamba as you know now makabwa. Wasi kwamba nitakupiga wewe nikuumize. Wasi kwamba penzi kikohozi halivumiliki. Kifupi hawajaachana, ila dada kakaza hataki mambo ya kuonyeshana mtandaoni na anaahidi na ahadi zisizotimia. So ameamua kuvunga na kusema kwamba ameachana na huyu mwanaume, lakini ukweli sidhani kama ameachana. Katika wanaume wa Hamisa huyu ndo alikuwa wa mwanaume, wasema sodakta kabisa, wala hujakosea. Wasema yani bonge la mwanaume, wasema sana kwa kweli. Wasema hii ya wiki ile alipokuwa South sio ya dhamani. Asema sikupingi mkuu. Basi kwamba hii alivyokuja Bongo ya muda tu jamani, na hii video la Hamisa, unajua kutuumiza kweli kweli mwanamke, ungejua tunavyokupenda na si mashabiki zako, wala usingetufanyia haya yote ambayo unayafanya kwa sasa. Jamani, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sio wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tuone baadaye na Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me. Ciao.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.